Usanuaji kama usanuaji, ebana, tuzungumzie chuki ambayo hivi sasa mashabiki wameendelea kuishi nayo mpaka hivi sasa. Tena mara baada ya kuona pia safari ya muziki wa Davido kutokea Nigeria katika show zake, amekuwa akisimamisha show na kuliombea taifa la Tanzania, ambapo sasa ndo limeendelea kukoleza chuki kwa wasanii wa hapa nchini Tanzania. Yani kiuhalisia hivi sasa mashabiki wa Tanzania wa Bongo Flava haswa na kwa wasanii kiujumla wamekuwa ni kama paka na panya, huku mashabiki na wao wakisema kwamba wasanii wafanye kazi. Naweza nikataja listi ambayo hivi sasa imekuwa ikipokea komenti za matusi sana kwenye peji zao, yani mtu kama Queen Darleen ambaye hivi sasa pia naye amekuwa na wimbi la kutukanwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Dada yetu Zuchu, Harmonize, Mbosso Khan, Rayvanny, Nandy the African Princess, Juma Jux, Whozu, Marioo, lakini bila kumsahau huyu aliyetengeneza bifu kati ya mashabiki pamoja na wasanii, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo kauli yake ilinukuliwa kwamba haise, Watanzania acheni kulalamika, fanyeni kazi. Sasa ndo kauli hii hii ambayo mashabiki wanaitumia na kusema kwamba yani Diamond ikatokea ana show hapa nchini Tanzania ama msanii yoyote ana show hapa nchini Tanzania, basi na wao kauli itakuwa ni kwamba wako bize na kazi. Kwa hiyo pia na wao wasanii wafanye kazi. Muda wa kwenda kwenye show za wasanii kiuhalisia kwa hivi sasa hawana muda huo. Imekuwa ni taarifa ambayo hivi sasa imeendelea kuzagaa ndani ya mitandao ya kijamii na ni bifu linaloonekana kwamba liko serious. Mashabiki wamekerekwa na kukasirishwa na kauli ya Diamond ambayo inaendelea kuwarudia katika nafsi zao. Sasa sijajua kwa upande wako, lakini hebu tumpe pia congratulation Davido Adeleke kutokea Nigeria 234 kwa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa nchi ya Tanzania, ambapo kwenye show zake amekuwa akisimamisha show na kuliombea taifa la hapa Tanzania.